FIFA wamekuja kufundisha Tanzania masuala ambayo ya nje ya uwanja hayatakiwi. Ulozi kwa Young African wamepigwa faini milioni 10 juzi tu hapa. Unazungumziaje hili? Na juzi tumeona watu wanamwaga mwaga maji sio kama walikuwa na
Mimi naamini kwanza niwapongeze sana shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA kwa kuona kuna sababu ya msingi kuleta semina hiyo kwenye nchi yetu. Jambo jema, jambo zuri. Na nimeona kwenye vitu vya vilabu hivi, nimeona ndugu yangu Popat, nimeona Engineer Hersi, nimeona mzee wangu Mangungu wako katika kupata semina. Mimi nafikiri jambo jema, ni jambo zuri, lakini kuna muda mwingine linaweza likatumika neno kwa watu wengine kufikisha ujumbe kwa mtu.
Nani anafikisha ujumbe sasa Kisugu? Tuweke.
Klabu iliongoza mwaka jana kupigwa faini nyingi kwa sababu ya ulozi Dar es Salaam Young Africans. Klabu ya pili mwaka huu, klabu ya kwanza kupigwa faini nyingi kwa sababu ya ulozi Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo mimi naamini kwa semina ile kiongozi wao nafikiri kuna kitu atajifunza, atarudisha kwa watendaji wake, waachane na mambo ya kishamba haya.
Kwa nini timu yao pekee?
Leo kwa namna timu ilivyosajili, kwa namna timu yao walivyofanyaje, walivyosajili, bado haiamini, wanaamini maji yaliyotiwa na rangi ya ubuyu. Sisi Simba tunaamini uwezo wetu.
Mna uwezo
Sisi Simba tunaamini akina Deborah Fernandez. Simba tunaamini akina Mohamed Hussein Tshabalala. Simba tunaamini akina Chamaloni. Waandishi, usaidieni mpira. Zungumzeni kweli, waambieni watu wa Dar es Salaam Young Africans hayo mambo wanafanya yamepitwa na wakati. Haiwezekani wewe unajiita timu kubwa, mechi mbili tumeshapigwa faini zaidi ya milioni 10.
Lakini ulozi upo haupo kwenye vilabu vyetu?
Nenda kaulize rais wa Yanga engineer, kwa sababu yeye ndiye anaitwa na vilabu pale, anajua asili aliyoambiwa. Uzibo na klabu yake haina barua kutoka kamati ya saa 72 kama umehukumiwa kwa sababu ya ulozi.
Kwani Mangungu hakuwepo? Wakina
Sasa mwambie akate rufaa
Nani tena?
rais wao kwamba klabu yao imeonewa katika habari za ulozi, sio mpigwa faini, wampita milango sio.
Hey. Kumbe kupita mlango sio huo ndo ulozi Kisugu.
Wewe unauliza kitu ambacho unakijua. Nenda kauliza kamati ya saa 72 iliyotoa adhabu.
Kisugu wewe.
Kweli? Nenda kauliza kamati ya saa 72 iliyotoa adhabu.
Wamepoteza dhidi ya Azam ndugu zako.
Na wataendelea kupoteza inshallah kwa Mwenyezi Mungu. Mechi inakuja tena na nani?
Tabora.
Wanapoteza tena.
Wanasema eti hawafungi mpaka
Mama, usiseme eti nimesema, wanapoteza tena, tuseme inshallah.
Waambie waseme inshallah watazamaji.
Wewe si nimeuliza? Hapa tunazungumza ngapi?
Na wakusikia kule pia.
Kwa hiyo tuseme mimi na wewe wanapoteza tena inshallah. Wewe kufanya huko.
Sema wewe inshallah.
Mapema tu dakika 8. Dakika 8 mapema tu.
Kisugu. Goli la Jibril Sillah uliangalia ukiwa wapi Kisugu?
Niliangalia nikiwa njiani Chalinze. Mlandizi.
Ndio unarudi hivi Dar es Salaam. Kama nakuona.
Mimi nimeangalia vitu viwili tu, goli ile pa. Mpira umeisha, napiga simu nyumbani. Tauke kama hata jogoo kishingo.
Chinja. Watu wa enjoy.
Haki ya Mungu. Nina furaha sijawahi kuipata katika mwezi huu mmoja uliopita kama ambao Azam wananipa furaha.
Kwa dumo mbenja.
Niwapongeze sana wachezaji wa Azam. Nimpongeze sana mpambanaji wa Azam, Popat. Amefanya kazi nzuri Abdul Karim, kuna namna ambavyo wamepata matokeo mazuri. Wametupa furaha sana wana Simba. Tumefurahi, na moja sababu ya kufurahi sisi tunachokiamini Simba na Yanga ni watani. Na utani wetu umeanzia katika kucharulana. Kwa hiyo wao wakipoteza sisi tunafurahi. Kwa hiyo kikubwa sisi tumefurahi na tutaendelea kufurahi. Na niwaambie wana Simba, mechi na Yanga na Tabora, kama wao wanasafiri katika mechi zetu kila eneo, mechi na Yanga na Tabora, Yanga hatoki.
Walisafiri nasikia.
Yanga hatoki.
Mnaenda kuwafanyia ubaya ubwela Kisugu.
Hawatoki. Twende dua siku zipo.
Mnaenda ku apply ubaya ubwela.
Na ukisikia pigwa tena ta, njoo hapa ofisini haraka, kutakuwa na ofa yako, njoo na mic.
Kisugu we.
Kuna ofa ya maneno siku hiyo. Kuna maneno nakuja kuyazungumza toka Mungu aitengeneze dunia, ya maneno hayajawahi kuzungumzwa.
Kisugu we.
Kwa sababu walifika mahala walikufuru Yanga. Kuna muda Godi alizungumza maneno ya ajabu, mdogo wangu yule.
Anakuambia kumbe ndo mnaumiaga vile mkifunga.
Alisema sisi hakuna mwanadamu tunaweza kumfunga. Ikiwezekana Mungu atuletee malaika. Ni kufuru iliyopitiliza. Sasa nendeni mkamuulize Godi Yanga na mwalimu kwamba wale Azam ni malaika.
Umetumwa Roho Mtakatifu labda.
Mimi mkaulize. Wale ni malaika. Mpira wasikufuru wao wakamaliza maneno watoto hawa. Sasa Mungu kuonyesha sasa anawaleta malaika nyingine kuwafunga. Tabora.
Wanapigika tena. Wako nyumbani lakini watakuwa wapo KMC.
Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu. Mimi naamini kila jambo litakwenda vizuri sawa sawa. Nimwambie ndugu yangu Mselemu Mohamed Mselemu, Nasoro Mselemu, asiwe na wasiwasi. Tumejipanga Simba vizuri, aendelee kutoa huduma watu wa Sumbawanga ili kuhakikisha kila jambo la kwenda vizuri na kwenda jambo sawa sawa. Lakini swala la kuchukua point 3 ya KMC hii itakuwa liko vizuri na inshallah tutapata point 3. Asante mama. Kwa sababu msanii ni kioo cha nini? Cha jamii. Nendeni mkatengeze nyimbo ikaishi. Leo hii mimi nimepita juzi nimemkuta mtu wa Yanga akachukua flash anavunja ile.
Kwani unawapangia? Kwani unawapangia Kisugu?
Ile flash ile hifadhi nyimbo ni Yanga hii itafungwaje? Ah, zishavunjwa.
Kwani kwenye mchezo kuna kufungwa na kushinda Kisugu?
Sasa nendeni mkamwambia Harmonize alisemaje?
Sasa si timu yake lazima jitape.
Alisema yeye kioo anaitwa kioo ni nani?
Msanii ndio cha jamii.
Kioo cha jamii. Maana yake nenda kaambia jamii jambo litakuwa la msingi na la maana. Sasa mwanaume kashamwambia Yanga hii kumbe inafungwa kirahisi. Nani alotia goli mama mtaji?
Jibril Sillah. Kisugu sikio ilifurahi.
Eh bwana, namba zake za simu unazo?
Sikio likusina ina historia wapi?
Hebu nitafutie, nitakumpa zawadi yake ya kuku ile jamaa.
Ah, Kisugu wewe.
Yaani sasa hivi mwana Simba hata kama una hela mfukoni lakini una raha. Mwana Simba sasa hivi hata kama hutaki kula appetite unapata ya kula. Mwana Simba hata kama ulikuwa hutaki kutembea sasa hivi unatembea mjini kwa sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo kikubwa niwaambie tu wana Simba tuna mechi ngumu kesho na KMC inshallah. Tukutane uwanja wa KMC tutakwenda kupata matokeo mazuri.
Wana Simba mnajiaminia nyinyi 100%.
Timu ya sita kwa ubora kwenye bara la Afrika.
Lazima
Kwenye vilabu 810 kwenye nchi 54. Kwani tusijiamini? Kwa nini tusijiamini?
Haki yenu.
Haki yetu.
Kisugu, kiwango cha Dibra tunasikia kwamba kwanza yote 9-10. Kuna watu wanasema kwamba tunamwona Deborah akicheza Yanga msimu ujao.
No comment.
No comment ni mbona umepoa ghafla? Bila kweli.
No comment.
Eh?
Sio Deborah tu. Clatous Chota Chama anacheza wapi?
Anacheza Yanga.
John Oshid Bareke anacheza wapi?
Yanga.
Ajabu nini Fernandes Deborah akienda Yanga? No comment. Sisi Simba tunaamini akina Deborah wako wengi sana kwenye bara la Afrika.
Kazi ni kuwatafutia au kuwachukua. Maana
Alafu anakuja kukosa kufunga tulaumu sisi.
Au mnachukua nani zao Kisugu.
Wewe unakwenda kumzungumzia Deborah Fernandes, kiungo box to box, mechi 9. Bado sidhani kama ameshawahi kupewa kadi ya njano. Mechi 9. Deborah Fernandes hakuja Simba kutafuta pesa, amekuja Simba kutafuta njia kwenda kule ambako anakufanyaje?
Wanapoenda kwa hatua kubwa zaidi.
Aende pale kaburini.
Kisugu, tukiachana na hilo, swala la ulozi. Swala la ulozi Kisugu. Watu.